Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Leonard Manyama, ni mwanasheria lakini pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa na kijamii katika taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, sote tunatambua ya kwamba taifa letu la Tanzania ni taifa linalozingatia misingi ya kidemokrasia na utawala bora. Na kama taifa na kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi, tunapoongelea na tunaposisitiza swala la utawala bora na demokrasia, hatuwezi kufanikiwa kuwa na demokrasia na utawala bora katika taifa ikiwa swala la demokrasia na utawala bora halitiliwi maanani na linakiukwa katika uendeshaji wa vyama vyetu vya siasa. Moja ya wadau muhimu sana katika swala zima la demokrasia na utawala bora ni vyama vya siasa vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ndani ya taifa letu la Tanzania. Hatuwezi kuwa na utawala bora kama taifa, hatuwezi kuwa na misingi ya demokrasia na kufuata misingi ya demokrasia kama taifa ikiwa tutaruhusu ndani ya vyama vyetu vya siasa kuendesha mambo bila kufuata misingi ya demokrasia na utawala bora ndani ya vyama vyetu vya siasa. Kwa hiyo manake swala la demokrasia, tunapodai demokrasia, tunapodai uhuru wa watu kuchagua na kuchaguliwa kwa viongozi, tunapodai uhuru wa watu kugombea kuchaguliwa kwa viongozi, hiyo yote ni misingi ya kidemokrasia, ni lazima ianzie ndani ya vyama vya siasa vyenyewe. Hatuwezi tukaruhusu ukiukwaji wa demokrasia ndani ya vyama vya siasa, alafu tunapokuja juu au nje kama taifa tukadai tunahitaji demokrasia ndani ya taifa. Demokrasia ya kweli itajengwa na itaanza kujengwa ndani ya vyama vyenyewe vya siasa. Hakuna chama ambacho, ndugu zangu, kina uwezo wa kuwa na nguvu na sisi wa Tanzania tukakisikiliza, au viongozi wake wakajenga hoja na sisi tukawasikiliza na tukawaona ya kwamba ni viongozi makini ambao yumkini pia wanastahili kupewa nafasi ya kuongoza taifa letu, ikiwa ndani ya vyama vyao wenyewe hakuna demokrasia na misingi ya demokrasia inakiukwa. Chama chochote kile ambacho kinaendesha mambo yake ya ndani ya chama husika bila kufuata misingi ya demokrasia ndani ya chama chenyewe, kuanzia kwenye harakati za uchaguzi, kwenye harakati za uteuzi wa wagombea wao na kuchaguliwa kwa wagombea wao, kunapokosekana demokrasia ndani ya chama husika. Na demokrasia si maneno, watu wanataka waione demokrasia ndani ya chama husika. Tunapoiona demokrasia kuanzia ngazi ya kuomba watu kuomba kuteuliwa, ngazi ya vikao vya kuchuja, vikao vya uteuzi, vikao vya maoni, mpaka vikao na mikutano ambayo inapiga kura kuchagua viongozi ndani ya vyama husika. Sisi Watanzania tunapoona mchakato huo umekuwa wa huru na wa haki, ndipo tunatoa credit kwa chama husika ya kwamba kina haki ya kudai demokrasia katika ngazi ya kitaifa. Ndugu zangu, sote tunatambua ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kiko kwenye mchakato wa uchaguzi wa viongozi wa chama hicho ngazi mbalimbali, na hasa baada ya kukaliwa kooni na msajili wa vyama vya siasa, mchakato umeanza. Tumeshuhudia wakichaguliwa wenye viti ngazi ya kanda, na mchakato wa moto sana upo ngazi sasa ya taifa kumpata mwenyekiti wa chama hicho, makamu mwenyekiti na viongozi wengine ngazi ya taifa. Lakini ndugu zangu, jambo ambalo linatia wasiwasi na linatia mashaka juu ya chama hiki cha kisiasa ambacho kimsingi kimekuwa kikijipambanua kwamba ni chama ambacho kinapigania demokrasia ndani ya taifa letu la Tanzania. Ni chama ambacho kimekuwa kikinyoshea kidole serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutoa lawama nyingi ya kwamba demokrasia imebanwa, na wamekuwa wakilalamika kweli kweli. Sasa unapotoa lawama kwa wengine kwamba wamekiuka misingi ya demokrasia, sisi wachambuzi wa mambo na wanasheria unatufanya turudi nyuma na tutoe macho yetu na masikio yetu kupima mchakato wako wa uchaguzi ndani ya chama chako. Wewe ambaye unadai demokrasia, je, ndani ya chama chako kuna hiyo demokrasia unayoitaka? Maana ndugu zangu wa Tanzania, niseme ni hatari sana kuwa na vyama vya siasa ambavyo vinapigania demokrasia, lakini ndani ya vyama husika hakuna demokrasia. Vyama hivyo ni hatari sana, maanake havipaswi hata kidogo hata kufikiriwa kupewa nchi. Maana kama kimeshindwa chama husika tu ndani ya wanachama wake wenyewe kulinda misingi ya kidemokrasia, iweje tukikipa nchi chama hiki kinawezaje kuongoza taifa letu kwa Watanzania wengi ambao wengine si wanachama wa chama hicho? Kitaua misingi yote ya demokrasia hata iliyokwisha kujengwa ndani ya taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, nimesikitishwa sana na nimekuwa ni mfuatiliaji mkubwa wa mchakato mzima wa uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na mimi kwa nini nimekuwa so much inquisitive juu ya jambo hili? Kwa sababu ninatamani kujua na kuona kwa vitendo hii demokrasia ambao jamaa wamekuwa wakipigania kelele kwa miaka yote, hivi iko ndani ya Chadema? Hilo ni swala la msingi sana, kwa sababu tusio wa kwanza kunyoshea wengine vidole kimoja, kumbe vitano vinatuhukumu sisi. Sasa nimekuwa ninatamani sana kuona ndani ya hiki chama kweli kuna demokrasia, kuanzia mchakato wa viongozi wa wanachama kuomba kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Na sisi wachambuzi wa mambo tunapima, je, swala la uchukuaji wa fomu liko huru kwa watu wote wenye sifa? Swala la kugombea liko huru kwa watu wote wenye sifa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Na je, mchakato mzima uko huru na unasimamiwa kweli kweli na kanuni za taratibu, sheria na misingi mbalimbali ya kidemokrasia? Ama maamuzi yanafanywa na kikundi cha watu fulani ambao wamehodhi kile chama na wanaamua wafanye nini na wanamuweka wanayemtaka na wanalazimisha kumweka madarakani wanayemtaka nje ya matakwa ya wanachama. Chama chote cha siasa kinapofika hatua ya kuwa na kundi la watu ambao wao ndio wanaamua mustakabali wa chama husika, chama hicho hakifai hata kidogo kupewa fursa ya kuongoza taifa letu la Tanzania, na ni hatari sana. Maana tusipokuwa na demokrasia ndani ya chama husika, mnaanza kuvunja miiko na misingi ya demokrasia ndani ya chama husika, huku kwenye taifa itakuwa ni hatari sana. Na niombe Watanzania wawe makini na vyama vya namna hii. Nimesikitishwa sana ndugu zangu na kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Freeman Mbowe aliyoitoa hivi karibuni wiki iliyopita akiongea na baadhi ya wanachama wa chama hiki. Na masikitiko makubwa ni kusikia na kuona kauli hiyo inatolewa mbele ya wanachama, alafu wanachama hao wanapiga makofi na kushangilia kauli ambayo kimsingi ni ya hovyo na inakiuka misingi ya demokrasia ndani ya chama husika. Ndugu Freeman Mbowe anasema wamekaa vikao, wameshauriana, wamejadiliana kwamba ndugu Tundu Lissu achukue fomu na agombee nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Kauli hii ndugu zangu mimi imenishangaza na imenishtua, kwa sababu ni kauli moja ambayo imetolewa na mwenyekiti. Ndugu Freeman Mbowe ndio mwenyekiti wa Chadema mpaka sasa tunavyoongea. Lakini la pili, tukumbuke ndugu Freeman Mbowe pia ni mgombea, ni miongoni mwa wagombea wa nafasi ya wenyekiti. Anataka kutetea nafasi hiyo baada ya kukaa madarakani kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20. Mwenyekiti wa taifa Anapotangazia umma wa Tanzania na umma wa wanachama wake kwenye chama ambacho kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ya kwamba amekaa vikao au amefanya majadiliano ya kwamba nafasi ya makamu mwenyekiti tumemuomba fulani ndiyo agombee. Wewe unapokuwa mwenyekiti wa chama, lakini pia na wewe ni mgombea, unapotoa kauli kama hiyo, swali tunalojiuliza, umekaa na nani huyo ambaye ndiye aliye na mamlaka ya kuamrisha kwamba fulani achukue fomu, fulani asichukue fomu? Naomba ndugu yangu Freeman Mbowe atusaidie sisi wa Tanzania na wapenda demokrasia na wanaharakati wa masuala ya kidemokrasia. Alikaa na nani ambaye ndiye ana mamlaka ndani ya Chadema ya kuamuru kwamba fulani achukue fomu kwa sababu tunamtaka akae kwenye nafasi fulani na fulani asichukue fomu? Ni chombo kipi kwa mujibu wa katiba ya Chadema ambacho kimepewa mamlaka ya kukaa na kuamua kwamba Tundu Lissu achukue fomu kwa sababu tunamtaka awe makamu mwenyekiti kabla ya mkutano mkuu ambao unachagua makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa Chadema Taifa? Ninaomba kujua, kwa sababu chama ambacho kinajiendesha kwa mujibu wa misingi ya demokrasia ni lazima kiache wazi mchakato wa uchukuaji wa fomu na urejeshaji wa fomu na mchakato mzima wa uchaguzi uwe huru kwa wanachama wote wenye sifa kwa mujibu wa sheria za nchi na kwa mujibu wa katiba ya chama husika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.